Haya, wakina mama tunaendelea. Hilo ni tukio zuri la kufurahisha. Lakini kipengele cha ngapi hiki kinanituma kwa mzee. Mzee, naomba mruhusu kiti akalie kiti chake cha kichifu. Hapo ngamukowekelinze weiya. Mkoekele. Kipengele cha sita kinasema hivi: mzee anayemwapisha atatamka maneno yafuatayo.
Julius, ninakuapisha leo hii mbele ya watu hawa na unapokea cheo hiki cha utemi kwa kupitia mzimu wa baba yetu Kalitolo.
Ndio.
Kigelegele. Sasa kuna Kalitolo aliyeteuliwa maisha ya watu wake kiasi cha kupoteza uhai wake mwenyewe. Unakubali?
Ndio.
Julius, je, utakuwa tayari kufuata nyendo zake?
Nitafuata.
Julius, kama mtawala wa watu wote, je, utawathamini na kuwatetea mbele ya ubaguzi wa aina yoyote walio ndani ya himaya yako?
Nitathamini wote bila kuwabagua.
Julius, je, utakuwa mwaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Nitatii na kuheshimu.
Makofi, makofi kwa kina baba. Hiki ni kiapo, amekiapa mwenyewe kwamba haya atayafanya, na asipoyafanya sijui, lakini hiki ni kiapo cha maneno, bado kuna kiapo cha maandishi ambayo atasaini mwenyewe. Lakini kwa kukalili alivyokuwa amesoma kiapo, ngoja nikirudia haraka haraka ili mjue kwamba mzee huyu amethibitisha kwa hapa mbele yenu. Mzee anayemwapisha atatamka maneno yafuatayo. Atamuita jina lake la awali, Julius, ninakuapisha leo hii mbele ya watu hawa na unapokea cheo hiki kwa utemi kwa kupitia mzimu wa babu yetu Kalitolo, aliyetetea maisha yake, maisha ya watu wake kiasi cha kupoteza uhai wake mwenyewe. Ndio mzee hapa alimwambia kwamba Julius, je, utakuwa tayari kufuata nyendo zake? Yaani nyendo za Kalitolo. Hata hela te mumu fanuku. Alafu amemuuliza kwamba Julius, kama mtawala wa watu wote, je, utawathamini na kuwatetea bila ubaguzi wa aina yoyote walio ndani ya himaya hii? Hata hela ati ndio. Alafu mwisho ameulizwa, je, Julius, je, utakuwa mtiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Hatati ndio. Hicho ni kiapo ameapa mbele ya mchana huu na Mungu anaona, nafikiri atayafanya, tunamwamini. Kumba mwana ninkana.